Tunaona kila kitu itafanyika.
Moving on, the government has embarked on an extensive mineral exploration program in Busia County and other regions with potential deposits. State Department of Mining PS Harry Kimutai revealed this during a tour of Ojami in Teso South constituency, where significant gold deposits have been identified. The PS inspected exploration work being undertaken by ADT Africa Limited and said the exercise is part of a broader plan to boost the mining sector's contribution to the economy.
So on this zone we have
We have not engaged, we have not discussed all this. Sasa mambo ya madini tumeanza kushughulikia kulingana na mpango ambaye serikali iko naye na pia kupitia kisheria. Kwa hivyo jamii hii, wakati tutaanza kufanya mambo ya community development agreements committees, tutakuja kuelimisha jinsi gani mnatakana mjiweke pamoja kama jamii, ili ile rasilimali tulikuwa naenda kupata sasa itaenda kwa mgao inavyotakikana ama vile sheria imetuelezea. We are building a refinery here in Kakamega, so we are now going to refine our own gold. No gold will go outside Kenya without being refined.
Wakati hii kampuni inafanya hapa mainstream drilling, kuna wale wachimbaji wadogo wadogo, na kuna sheria inasema kwamba pia washughulikiwe, waachiwe area yao na wakuwe license na county government. Kwa hivyo hiyo pia tumeelewana kutengeneza ile artisanal mining committee ambayo inatengenezwa na idara, lakini kuna representation ya county na community.
Well, that story brings us to the